Mmoja hivi nilimshangaa mbunge yule, cha kwanza alichokuwa anatakiwa ni kuwaunganisha watu, sio kuwagawanya watu. Mbunge alitakiwa leo, mbunge wa nchi hii eti anazungumza kwenye vyombo vya habari, hatumtaki huyo, kama wenyewe wanamtaka wamchukue mziki wa dansi, sisi tuna msemaji huyo, hatufai kwenye jamii. Leo unazungumza kugawa watu, inamaanisha anadharau. Leo unaudharau mziki wa taarabu basi, kwa sababu mbunge pua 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 kabisa, pua. Leo hii wewe unatakiwa uwaunganishe watu. Leo tukisema tuanze kufukuzana kwa ajili ya elimu, tunao wawakilishi wa Bunge la Jamhuri la Muungano ni darasa la saba. Mbona umwambie spika wako awatoe mule ukawapa masaa 48? Waambie si unataka wasomi wewe? Na wabunge wa darasa saba ndio wanaofanya kazi vizuri majimboni mwao kuliko wewe msomi. Wewe kutwa kwa Dar es Salaam disco. Watakuona saa ngapi kule? Lakini pili, shehe, usisahau ulipotoka. Usitake tuongee hapa. Mshindi wa sita kuja kuliongoza jimbo. Hatutaki ubunge wa vimemo hapa. Hii ni awamu ya sita, tushikamane. Mimi nilidhani sasa hivi anakaa kuzungumzia manufaa ya jimbo kwa mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Samia Suluhu Hassan. Lakini tusisahau, wanasema binadamu wenzako akiwa anasahau unamkumbusha tu. Namkumbusha. Yeye aliwahi kutamka kwamba yeye mtoto wa baba, mama hamjui. Nadhani mmenielewa. Tukitaka kukumbushana hapa, hapata kalika. Hapa anayesukumwa Steve, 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 Steve. Mimi nilidhani kabisa kwa akili zangu, niliamini kabisa kikao kile kama kimeongozana na mtu ambaye anapawa serikalini, basi alikuwa anatakiwa awe daraja kwetu la kutuunganisha. Nichukue nafasi hii kumuombea radhi kokote huko alipo, maana yeye ni mbunge na wawakilishi wa wananchi, na hususan katika jimbo lake kuna watu wa taarabu, kuna watu wa bendi, kuna komediani, kuna kila kitu. Na niombe wale wote yale maoni yao shirikisho limeyachukua. Shirikisho, bodi pamoja na mwenyekiti, makamu mwenyekiti, wakae huko wajadili. Mimi siwezi kung'oka kihunihuni tu eti kwa sababu watu eti masaa 48. Kamfanyie bibi yako masaa 48 huko. Eti uning'oe kihuni tu, umekuja natoa masaa 48 huyu. Pua. Pua. Masaa 48 ya nini? Sisi tunahitaji masaa 48 ya kufanya kazi. Leo hii ni watolee mfano wa mwisho. Rais wetu Samia Suluhu Hassan anahangaika mataifa makubwa kutuunganisha. Mbowe anatoka nje kutujenga na kuleta uhuru wa demokrasia. Lissu anatamka na kuja nyumbani, kuja kujenga taifa langu. Mama anataka Watanzania wote tuwe wamoja. Anatokea mtu mmoja anataka kuigawanyisha industry na kundi la watu fulani. Bado labda nisiwepo duniani, bado hatuwezi kugawanyishwa na mtu. Nchi hii haina dini, haina kabila. Nchi hii wazee waliotangulia na waliokuwa hai wametuacha tukiwa na mshikamano wa pamoja. Na mshikamano huu sisi tutauenzi mpaka mwisho wa maisha yetu. Na atakayetokea kuleta chokochoko za kutaka kutugawanyisha, viherehere tupo.